Baada ya serikali kujenga madarasa kupitia fedha za UVIKO-19, baadhi ya wanafunzi wa wilaya ya Songea iliyopo mkoani Ruvuma wameshukuru serikali kwa kuwapatia madarasa hayo, kwa kuwa shule nyingi za wilaya hiyo zimekuwa na upungufu mkubwa wa madarasa, hali inayosababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani.
Bwana kuwepo kwa mradi huu hapa itasaidia wanafunzi kukaa madarasani kwa nafasi na kuweza kusaidia walimu kufundisha na wanafunzi kuwa na uweledi zaidi katika masomo yao.
Wanafunzi ni wengi, yaani inatusaidia kukaa darasani na kuelewa vizuri, kwa sababu tukikaa darasani wengi wengi hatutaweza kuelewa. Inatusaidia kusoma vizuri.
Vyumba 11 vimekamilika kwa 100% na vyumba vilivyobaki 18 vimekamilika kwa 99%. Hiyo 1% ni kwa ajili ya usambazaji wa viti na meza, lakini sio kwa maana ya shughuli za ujenzi.
Kama madarasa yote yatakuwa katika viwango hivi, sisi tutakuwa tayari kabisa kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama alivyokwisha agiza.